Nyinyi mmempa siku ngapi?
178 ambazo ndio hizo ambazo tulikuwa tunasainiana kila siku tukiwa tuko site. Siku ambazo tumeziona kabisa kwamba hizi ndo zina mvua zilikuwa imenyesha na aliathirika kwenye utendaji kazi.
Mpaka sasa umetengeneza kilomita ngapi kwa mtindo huu?
Kwa mtindo huu ziko kama kilomita 2. Lakini
Huyu jamaa hapana.
kuanzia Jumatatu tunaanza kuzitengeneza zote mpaka tulipofikia mpaka sasa hivi kwa level hii.
Hapana bana, wewe ufai hata kutengeneza hii barabara.
Yaani labda niongezee hapo kwenye aliyoiongea ni kwamba ile base ambayo ameiprime ndio hiyo kilomita 2. Lakini ile base ambayo bado hajaiprime ni zaidi ya kilomita 2. Ni kilomita 4 point 16.
Yaani ni kwamba hii barabara si kilomita 16.7.
Ndio.
Ina maana sasa hivi huko kwingine kote mmeshakwangua.
Kwingine kote tumeshakwangua na kuko kwenye stage
Mmekwangua, mmeweka kwenye stage kama hii.
Hapana,
kilomita 6, kilomita 6
Haimo kwenye stage kama hii.
kilomita 6.5 ndipo zipo kwenye almost kwenye stage hii.
ziko ndio ziko kwenye stage kama bado tu kuweka hiyo nini hiyo prime coat ya namna hii ambayo ni lami, ambao pia tulimwagiza kwamba hii kwa sababu sasa hivi hali ya hewa ni nzuri, angetakiwa kuanza kufunika hichi kipande chote kuanzia pale 00, kwa sababu alianza akakutana na mvua, ndio maana tukamsimamisha.
Unajua nyewe tatizo lenu ni moja. Yaani mainjinia wetu wana matatizo sana. Wewe ndio unakuwa msemaji wa mkandarasi. Lazima niseme wewe si ndo unayemsemea mkandarasi. Na shida kubwa mimi nafahamu, yaani wakati mwingine yaani mnamwambia huyu atoe, kwa mfano mmemlipa labda 1 billion. Lakini kuna hela mnaichukua milioni 100, milioni 40, milioni 30 kwa ajili ya maisha yenu. Na ndio maana huyu wakati mwingine anakwama kufanya kazi. Sasa mimi naagiza kwenye mradi huu kwanza tunampa siku 100 tu. Baada hapo tunavunja mkataba. Hilo la kwanza. La pili, lazima tuendelee kuchunguza huu mradi kwa kutumia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Haiwezekani toka miaka 3 bado tunahangaika na huu mradi. Kwa hiyo mtachunguzwa na nyinyi wenyewe. Kama kweli nyinyi mnaendelea kumlea huyu mkandarasi ambaye mpaka leo hajafanya chochote. Kilomita 16 wananchi lazima wapate barabara hii. Mnataka sisi tuwe tunakuja site na kati nyinyi ndo mainjinia wetu. Tutachunguza TAKUKURU huyu hapa, tutamchunguza yeye mwenyewe na tutaichunguza kampuni yake kama ina uwezo wa kufanya hii kazi. Kama haina uwezo na tumempa siku 100 tu. Siku 100 zikipita tunavunja huu mkataba. Mimi mwenyewe ndo nitakuja kuuvunja hapa. Na vinginevyo nitaongea na engineer Sefu kwamba watu wako huko hawakusaidii kazi. Na nyie bahati nzuri mko TAMISEMI, mko kwangu. Sasa hii hali ya kukaa naye mkandarasi, kama mnakaa naye site meeting kila siku mnakunywa naye chai tu. Huyu hawezi kusema ukweli, lakini huyu kuna kitu mmembana. Mimi nikianza kuchunguza au nikatumia njia zangu nazozijua, huyu kuna kitu katoa. Na ndio maana mnashindwa hata mkimwambia kuvunja mkataba, mnambembeleza bembeleza tu, mnaenda naye hivi. Yaani akivunja mkataba hapa ni kwamba na sisi makubaliano yetu hayataenda sawa. Sasa huu mradi mtu atakayekula hela tutanyoka naye. Tumeelewana mzee wangu? Kama kuna watu wanakuomba hela, hawa ndugu zangu hawa. Kama wanakuomba hela, nipe taarifa. Na kama hajaiomba wapi mzee?
Hawajawahi omba.
Mimi najua. Unajua mimi nimeanzia chini kabisa kufanya kazi, sijaanzia kwenye ukuu wa mkoa. Ndio maana nayajua haya yote mnavyoniambia. Sasa muwe makini, umesikia ndugu yangu? Muwe makini. Itafika mahara hii barabara hii nataka ikamilike siku 100 tu natoa. Yaani manake miezi 3 na siku 10. Kambio nitaisambaratisha baada ya siku 100. Miezi 3 na siku 10. 30 30 mara 3 90 jumlisha 10 100. Baada ya hapo nakuja sasa nitakukamata wewe na mkandarasi wako. Siku 100 tu tutakuwa tushakamilisha hii barabara. Najua kuanzia leo ni mwezi wa ngapi?
Leo tarehe 1 mwezi wa 6.
Leo tarehe 1
Mwezi wa 6 tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6,
7 wa 8
alafu wa 7 wa 8
mwezi wa 9 tarehe 10.
mwezi wa 9 tarehe 10 barabara hii imeshakamilika. Sasa kama utengeneze barabara usiku na mchana, umeme si upo? Alafu hii barabara hata hii mitaro tengenezeni kwa kiwango chake. Naona hata nyinyi mainjinia kweli mnafuatilia vizuri.
Tunafuatilia mkuu, ila hichi kipande cha hapa tulimwambia, ndio maana umeona kwa anafanya kiwango
Hichi kiwango kiko sawa? Nyinyi hamji site. Hichi kipande kweli wewe unaangalia kabisa ni hapa. Ikinyesha mvua hapa kweli. Hii zege ndogo sana hili zege hii. Alafu sijui kama amechanganya vizuri. Hivi. Sasa hili ndio tunasema ndio zege la kukaa hivi mvua isi nani.
Wewe engineer kweli unaipenda nchi yako?